Harmorapa ni moja kati ya washikaji zako sana na ameposti kupitia Instagram account yake akisema sasa hivi yuko jandoni, ametoka kutairiwa. Unalizungumziaje ili kwa umri aliokuwa nao ni sahihi?
Ni kweli. Harmorapa alikuwepo Govi. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa wasichana wake, tembea na wasichana, wasichana wanakuja ushemeji. Harmorapa kumbe mkono wa sweta, ambia mimi sikujua, nikamwita Harmorapa, hebu nikamvua boxer kweli mkono wa sweta. Mimi ndiye nimemshauri. Nikamwambia Harmorapa, kwani unakuwa govi wewe? Enda akafanywe tohara akatailiwe. Na kweli atailiwa, na sababu unaona kima tulimweka ndani, tulimtairi kwa mbinde. Yaani mimi ndio nimetoa, mimi nina mchango mkubwa sana katika swala hilo. Ya mtu akiume bwana, ili uwe vizuri uheshimike lazima utairiwe. Watu wengi nikasema ndugu yangu kama Masai. Kwa hiyo nimemsaidia akatairiwa na sasa hivi yuko fresh, na tunasubiri mwezi ukatike, tutafute baadhi ya wasichana tuone majaribio fresh, aone tofauti kati ya kipindi yuko mkono wa sweta na kidogo sasa hivi govi limekata.
Si alioa lakini mke wake ndo amekuletea malalamiko.
Akaachwa. Hiyo exclusive na hapa. Mke wake alioa kwa mbinde mpaka hadi kwa unajua sababu ya yule demu kumkubali Harmorapa. Maana Harmorapa ndo aliolewa. Harmorapa na maisha gani kumuoa mwanamke? Sio elewa. Harmorapa alikuwa na misimamo yao. Yaani Harmorapa ni mtu ambaye yuko kwenye misimamo ya kimahusiano. Demu hata akamtongoza Harmorapa. Harmorapa kakaza, bwana mimi sitaki mpaka tuoane. Demu anaona mwanaume ndio nimepata. Unajua kale sio wanaume, demu kwa approach mzuri. Alafu atake penzi, alafu ujifanye mpaka uondoa. Demu anakuchukulia thamani, demu anajua kama demu mwanaume ndio huyu. Nioe. Ndoa. Mimi nikanajua sasa ngoja tuone. Kuingia ndani wiki ya kwanza bwana anataka saba za mwanzo Harmorapa oi. Sina elewa. Kumbe mkono wa sweta. Basi Hadija akaja akaniambia usijali shemeji tutafanya kitu. Kwa kamkamata kanga. Sasa hivi inafika mwezi. Inafika mwezi na sasa hivi katoka juzi. Kidonda kimekauka kauka na mimi mpaka kufika Jumapili akipata mashallah msichana yote anaweza kumshughulikia vizuri.
Umesema kuna kipindi ulishawahi kusema wewe ni moja kati ya watu ambao wanaandika nyimbo na ushaandikia baadhi ya wasanii wakina Alikiba, ulisema wakina nani.
Yeah.
Ipo list nyingine ya wasanii ambao umeshawaandikia ngoma?
Wasanii wengi brother, mimi yani sipendi sana kujisifu, sio kujisifu kuongea kwa sababu wengine hawapendi.
Tajie wawili tu.
Kama nimemwandikia nyimbo kama Uwasama na Luludiva, I mean Luludiva, nyimbo hauna maajabu. Hauna maajabu mama mama, hauna maajabu.
Mikono yako ile.
Ya mikono yangu mimi, mimi nimeandika nikaja kipindi nishaandikia nyimbo nikamwachia Baddest, tuko studio nika Baddest hivyo. Kwa hiyo hauna maajabu ya nyimbo ambayo nimeandika mimi, hauna maajabu. Umeona bwana. Lakini pia na hapa exclusive kuna nyimbo ambayo Stamina atatoa soon. Kamshirikisha msanii fulani wa kike ambaye simtaji kumtaja. Pia nimeshiriki kwa 90% ya kuandika. Umeona bwana. Wasanii wengi, lakini hata hivyo nilikuwa namwandikiaga sana zamani Kasimu Mganga, nilikuwa namwandikia.
Nyimbo zile za mapenzi.
Kasimu Mganga sasa hivi unaona asikiki. Kwa sababu mimi, yani mimi nikiamua nikitajia wasanii ambao nimwandikia sasa hivi hawasikiki. Ukija nyumbani kwangu mimi unakuta wasanii nje wanalia blaza hivi na hivi. Simeelewa, naambia hapana. Juzi kati kanifuata Feruzi, kanifuata MB Dogi, kanifuata nani? Feruzi alinifuata nani? Zedianto. Bwana mkali tumekuja naomba tusaidie kuandika hivi na hivi. Nikamwambia tulieni. Kwa anything can happen from now kwa wasanii wa Kongwe. Yes.
Unawaandikia tu for free au wanakulipa?
Na kuna mwingine unakuta maisha yake magumu, hawezi kumtuza hela. Lakini kuna mtu mwingine
Kama nani ambaye maisha yake yalikuja magumu?
wagombanishi. Wapo wasanii wako wengi wasanii wenye maisha magumu sasa hivi. Wako wengi wasanii wako wengi wasanii maisha magumu, wako wengi sana. Mtu kama yaani sisi kwa watu wengi wako wengi na mpaka naogopa kuwataja kwa sababu wengine wamezidi umri, heshima, unajua kutunza heshima. Lakini wako wengi unaona wameshika wanaandikia bla bla, kwa hiyo sina nauli, ambia mdogo wangu sijana, dereva chukua gari mpeleke hivi na hivi, wako wengi. Kina waandikia, mshike Mwenyezi Mungu.
Kati yako wewe na Akida OG, ni nani ambaye alimapproach mwenzake ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja?
Yaani kile ndo lina approach mimi. Sasa mimi I am talented. Umeona, mimi nilifuatwa na management nyingi sana. Mimi nilifuatwa na management nyingi sana. Nilivyotoka Timamu, kana nasikiza wengine wanakonga hivi, lakini jamaa Akida alivyokuja akanipa matakwa yake, nikasema bwana nataka mimi nataka hivi. Sawa, ndio tukafanikiwa hivi. Sababu mara nyingi management ndio inamfuata mwenye kipaji. Mimi sijui lakini sina experience kama eti msanii ambaye ana kipaji thabiti amfuate management. No, management inafuata msanii, inasikiza matakwa ya msanii nini anakitaka.
Uchambuzi wa Insta unafanya vizuri sasa hivi. Ni changamoto gani unakutana nazo wakati tayari umeshatoa uchambuzi zako?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi nyingi sana changamoto. Sababu ni kitu ambacho unaweza kufanya mwingine akichukua tofauti. Mashabiki wakichukua tofauti, lakini mimi ndio najua nini nafanya. So
Kuna mmoja ambaye ulishamchambua alafu akakufuata akamwambia samahani kama
wengi tulipigana kabisa vichwa.
nani huyo?
Eh?
Nani mlipigana naye?
Mtu kama Bidazeni shaka mchambua akanizinguaga, nikamwambia Bidazeni nitakupoteza, basi blaza akashuka hivi Bidazeni. Mtu kama wengi, unajua mtu watu nimefanya wachambuzi wengi. Kwa pata wengine wanapenda, kuna wengine wasanii wengine wakubwa sasa hivi wananiambia mkali mchambue, nikamwambia nikuchambue nini? Wewe msanii kama mkubwa anakufanya kama mkali nichambue, mimi nakuchambua nini? Fanya kitu naenda na sometimes ile mchambuzi wangu sio kama nakaa tu na mchambuzi sasa mimi na wakati mwingine unakutana kama muda mrefu sifanyi. Mawazo, mashetani yangu, akili yangu inaona kabisa bado sio muda sahihi wa kufanya, sababu inaniumiza kichwa, natumia akili nyingi, ubunifu mwingi hivyo.
Wanasema sasa hivi show nani comedy za live zimekufa, zimebaki sasa hivi za Instagram. Hii kwa wewe umeonaje? Kwa sababu tunaona sasa hivi wengi wa comedy mmehamia sasa kwenye mambo ya kurekodi Instagram, kuonesha viklipu. Yaani ule walisia sasa hivi nikikaa hivi bwana, nimpe dakika 2 hapa mkali wetu anichekeshe, sasa hivi zile hazipo zile. Sasa hii kwenu nyie imekaaje yani?
Hiyo ndio inaitwa ukuaji wa wasanii, kwa sababu inabidi ujue tofauti. Kuna mkali wenu na kuna Jackson Sipakile. Yaani ukitaka kuleta ukali wenu kila sehemu utakuwa unapoteza kipaji chako. Sijui umeelewa? Hapa nazungumza, nimeuliza maswali ambayo unajibu, sijibu kama mkali wenu. Mkali wenu hapa ningeamua kujichetua chetua, ningetoa macho bila sababu za msingi. Lakini lazima ujitofautishe. Ukiwa katika mazingira ambayo hakuruhusu wewe mkali wenu, ndio maana halisi ya msanii. Sio kila sehemu tu, hata wasanii wakubwa, sio kila sehemu tu Alikiba akawa anaimba. No. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hata sisi ma comedian sasa tunajitambua. Wasanii wa zamani wa comedian ukimkuta sehemu kama kafika hapa mfano, ataanza hapa kila mtu atajua kama mfano Kingwendu kaja Ubambo kaja. Ataanza Ubambo si hivi na hivi na hivi no. Lakini msanii smart ni yule ambaye ukinikuta mimi katika comedy zangu navaa maajabu, lakini hapo ukikaa mwanaume wa maana, mwanaume wa kuoa, hata sasa hivi ukoni naenda. Lakini katika mavazi ya mkali wenu wale da, ukienda ukoni huyu nani, hebu mtoe. Ndio maana sanaa sio kila sehemu tu wewe ndio mchekeshaji na kila sehemu tu. Bro vipi? Hatakiwe hiyo.